Iweje? Tutakuwa tayari kuungana na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kuwa kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu masuala haya, kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda, sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi wa haki, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa. Sasa tulimpewa, amekuwa bungeni miaka 5. Kama amechangia chochote, nyie ni mashahidi, mimi sijui kwa kweli. Ndio shida ya wabunge wa kupewa. Bunge wa kupewa. Wale tuliowapewa wanaoitwa COVID-19 wamefanya nini bungeni? Ndio shida za wabunge wa kupewa. Hatutaki wabunge wa kupewa, tunataka wabunge tutakaowapata kwenye chaguzi huru na za haki. Itachukua muda gani? No reform, no election. Taendelea na harakati mpaka tutakapofanikiwa, mpaka tutakapofanikiwa. Mapambano ya kudai haki huwa hayasimami kwa sababu ya ugumu wake tu, huwa hayasimami kwa sababu kuna temporary defeat. Yanaendelea. Tutaendelea na mapambano mpaka tutakapofanikiwa. Kishindwa sisi kwa wakati wetu, watakuja watoto wetu, watafanya sehemu yao, sisi tufanye sehemu yetu. Kwa nini hatujawahi kulalamika juu ya hivi viti maalum feki? Mimi nimevizungumza sana kwa takriban miaka 5, na nimevizungumza sana kwa sababu mara baada ya uchaguzi mkuu uliopita nilijiuliza, hivi kuna shida gani za chaguzi za Tanzania? Na haya mambo niliyafahamu kwa undani kwa sababu ya hiyo kazi ya utafiti wa miaka 5. Nimeyazungumza sana, tumeyazungumza sana Katika hoja za mabadiliko tulizozungumza kwenye maridhiano, na hili likwemo vile vile. Kwa tumezungumza, kama hujasikia sio kwa sababu hatujalalamika, tumelalamika, wewe hujasikia. Swali la Tony Alfred ni chanzo. Nasema hatutasusia uchaguzi, at the same time nasema tuwaulize twende kwenye uchaguzi ili iweje. Naomba nirudie tena, tunaenda kufanya harakati ya kuzuia uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba uchaguzi usifanyike, watumie njia yoyote wanaoifahamu, uchaguzi usifanyike kama bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania wasikubali kufanya chochote kitakachowezesha uchaguzi mkuu ujao kufanyika. Tunaenda kuwaambia wafanye disobedience, wasitii, wasiambiwe wakajiandikishe wakaenda. Tunaenda kuzuia uchaguzi, sio kususia. Hatuzungumzii boycott, tunazungumzia preventing the election. Sijaeleweka hii kauli, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nilifikiri inaeleweka sana. Tunaenda kuambia watu uchaguzi usifanyike, sio tususie. Na sikia watu wanasema ukisusia ni sawa na kuachia nyani shamba la mahindi, ndio utakuta kitu. Tumegundua vile vile tukienda tusipowaachia manyani, vile vile wanaenda kuiba, wanaua watu wetu, wanajaza kura feki, wanaumiza watu, wanafungulia watu kesi za uongo. Kwa tukienda kwa mazingira haya tunaliwa, tukisusia tunaliwa, hatususii. Tunaenda kupambana kuzuia uchaguzi. Tunaenda kuomba wananchi wafanye civil disobedience. Tunaenda kusema tufanye siasa kama za Mahatma Gandhi za civil disobedience, sio boycott, sio boycott. Tunaenda kuzuia uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kuna lingine ambalo sijalizungumza jamani? Nafikiri nimeyasema yote. Nawashukuru sana.
Asante, asante sana mwenyekiti, naomba mtakaribia.